Zungumza na mashabiki wa Simba Sport. Tuko na Jackie kutoka Wekundu wa Terminal.
Au Kagere?
Jackie Kagere huyu atueleze tu tathmini yake kwenye mchezo wa leo. Wanamkaribisha Ihefu Football Club kwenye uwanja wa Azam Complex. Ukisikia Ihefu bila shaka kuna kitu kinakujiajia hivi. Kwa nini?
Hapana, ni EF kawaida tu. Kwa sababu EF sisi kwetu si chochote si lolote. EF labda mbabe wa wale wenzetu wale.
Wale wenzenu nyie hawatii hofu,
Ndo mbabe wao. Wala hatutishi haka.
hawatishi kabisa.
Kabisa yani. Tena anakula nyingi nyingi.
Wanasema wao wanaitaka nusu fainali na fainali, na leo ndo robo fainali mnacheza nayo.
Kila mtu anaitaka. Kila mtu anaitaka na ndio maana tuko kwenye mashindano haya.
Mchezo leo una tathmini utakuwa wa namna gani pengine?
Mchezo wa leo utakuwa ni mgumu, lakini wakubali wakatae, lazima watakufa EF.
Wakubali wakatae?
Lazima watakufa.
Ah, utani mwanangu.
Kweli kabisa.
Kwa nini unajiamini sana pengine?
Hapana, timu yangu mimi iko vizuri.
Simba Sport.
Iko vizuri kabisa.
Namna ambavyo timu imejiandaa, kocha Robertinho amekuja kwenye michuano hii, ni mgeni akiwa na Juma Mgunda, lakini wameadapt mpaka kwa robo finali. Msimu uliopita mlishia nusu finali, unaiona tena mkisonga mbele zaidi
Lazima, hakuna, hatutaki kuacha kitu, ndio maana ya mashindano. Ili uwe mkubwa basi lazima ukusanye ukubwa. Ukubwa wa vitu pamoja na makombe.
pamoja na makombe.
Ndio maana tunayataka yote.
Mnayataka. Mnamkosa Shomari Kapombe, pengine hii itakuwa kama kuna kitu kinapungua kwenye kikosi cha Simba.
Hapana, Shomari Kapombe kuumia kwake hakutupi hofu kwa sababu Gadiel yupo na kuna wengine wapo pia.
Israel Mwenda pia.
Yupo Israel.
Kwa hiyo hawa waliobakia wote mnaamini leo lolote linaweza kutokea.
Yaani kwanza mpira leo watakaopigiwa, I say, watalala na viatu.
Ihefu atalala viatu. Wao wanasema wamejiandaa vizuri, unajua.
Haiwezekani, wao wa huko na sisi wa huko. Tunataka tuonyeshane makali. Wao wanajua kulima, sisi tunajua kazi.
Wao wanajua kulima.
Sisi tunajua kazi.
Wanasema watageuka na nyie.
Hapana, hatuwezi kugeuka nao. Watu subiri hapa anakufa, akija kule napo anachezea basi anatulia anaenda kulala.
Wow.
Kwao huko.
Anasema wao jana nilifanya mazungumzo na afisa habari wao, wanasema kwamba timu mbili za dawa wameshazinyoa. Azam na Young Africans. Amebakia Simba, aidha afe hapa au Mbalali.
Hakuna Simba hawezi kufungwa. Lazima hii mechi tunashinda. Sasa kama ni hao wawili wamekufa, nani atawalipia kisasi kama sio Simba? Nani atawalipia kisasi kama sio Simba?
Kwa mtaka mwalipie kisasi ndugu zenu.
Ndio maana yake tunawapiga hapa ili tuwaonyeshe kwamba sisi ni wakubwa.
Mtakalipia kisasi.
Ndio maana yake.
Mshindi wa mechi ya leo anaenda kukutana na Azam FC bila shaka. Mnaujua mziki wa Azam FC. Mnatamani kuipita robo finali kwenda nusu finali?
Hapana, sisi Azam wala hatushughulishi na chochote. Kwanza Azam tukishinda sisi, kule alipo kazi anayo. Halali usiku.
Mnamwazisha tena?
Halali usiku.
Kumbuka ndio timu ambayo kwenye mzunguko wa pili aliwahenyesha, mzunguko wa kwanza aliwafunga.
Ndugu yangu nikwambie kitu, Simba anapotaka lake hakuna wa kumzuia. Ndo maana yake.
Kwa safari hii kwa Azam endapo mtapita
Lazima tukishapita kuna nini tena? Hao wasubiri tu.
ukamuumiza kichwa, mnaweka mtamuumiza kichwa Azam.
Sio kumuumiza kichwa tu. Yaani halali huyo.
Kweli.
Ni kweli kabisa.
Ihefu ni mpinzani mgumu, pengine mnamuona siku leo.
Hapana, si kwetu wa kawaida, hakuna mgumu sisi. Wenyewe tunasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hata uwe wa juzi uwe wa mwaka tunaruka nao tu.
Mbele ya Simba mnaluka nao.
Tunaruka nao.
Katika uwanja wa Azam Complex mlikuwa mnachezaga baadhi ya mechi Uhuru, hata ile ya kufuzu robo finali. Leo mnakuja hapa, mnaamini kwamba ni sehemu sahihi ya nyinyi kufanya lenu na kufanya balaa kama mashabiki na wachezaji?
Simba sisi ni sehemu yoyote tu. Hata utupeleke polini kokote tu, tunawin.
Nasikia mlikuwa mnamtaka Wydad Casablanca.
Ndio maana yake huyo, ili uwe mkubwa lazima ukutane na wakubwa. Ili CV ipande lazima ukutane na hao wakubwa ili uongeze CV yako. Ndio maana yake.
Mmerejea tena Morocco, unafahamu hilo?
Haina shida, hao waliochagua kucheza na chekechea acha wacheze nao. Si tunacheza na wakubwa wenzetu.
Walochagua kucheza chekechea ni kina nani?
Wanafahamika.
Bana, usianze kutuvuruga.
Hapana, wanafahamika. Chekechea wanafahamika ambao watacheza na chekechea wenzao, na si wakubwa tutacheza na wakubwa wenzetu.
Wakubwa wenzenu ndo hao wakina.
Wydad.
Nasema tuliyemtaka amekuja.
Ndio maana yake sisi yeyote ile tunaruka naye tu.
Mara ya mwisho pale Morocco mlichezea goli 3-1 ndugu yangu. Mnarejea tena pale.
Nikwambie kitu, ili CV yako iongezeke lazima
Mnaanzia nyumbani au ugenini?
tunaanzia. Tunaanzia.
Mnaanzia nyumbani.
Ndio maana yake. Sisi haina shida, sisi popote tunaruka na kila mmoja. Ndo Simba ilivyo. Ili Simba iwe juu lazima tukutane na walio juu. Hatuwezi kukutana na watu waliokuwa chini. Ndo maana yake.
Mwanzoni wakati zinaanza zile raundi za kwanza kwanza, Simba alianzia Malawi, Young Africans akaanzia nyumbani. Wakasema kwamba wakubwa wote wanaanzia ugenini. Kweli mpaka sasa hivi ipo ile kauli?
Hapana. Hapana.
Yoyote anaweza kaanzia popote.
Yeyote anaanzia popote pale.
Sawa, waambie lolote mashabiki wa Simba wengine ambao hawajaja na kwamba ushindi upo leo.
Sisi hatuogopi chochote wala lolote. Simba ndo ya kwetu na tunaendelea kuipa support. Basi hicho ndo jambo la msingi, na leo ushindi ni lazima.
Safari ya Mbeya unaianza saa ngapi?
Baada ya mechi watu tunaondoka.
Mnaenda Mbeya kuweka kambi.
Ndo maana yake. Kuweka kambi afu tunawasubiri kule kule. Ina maana tunampiga Dar es Salaam anapigwa kwao.
Wewe kweli yao Jack.
Ndo maana yake.
Jamani, Jack Kagere anasema hivyo kwamba wanampiga hapa Dar es Salaam, wanampiga kwao. Wewe Ihefu lakini wanajiita mbogo maji au the farmers.
Ihefu sisi hatusumbui. Kama amekula nauli chochoro atazijua.
Ihefu kama
Amekula nauli chochoro atazijua.
nyie mnaondoka na mwewe eti.
Ndo maana yake.
Ndio kumsubiri kwa.
Ndo maana yake.
Kwenye ligi huko nako kuna mtifuano.
Haina shida.
Mnaisaka nafasi ya kwanza.
Haina shida sisi. Kutangulia sio kufika. Unaweza ukatangulia na baskeli ya miti afu kinachotokea nafikiri unajua.
Baskeli ya miti kinachotokea unajua.
Unajua.
Kama ile mechi ya Fountain Gate na Simba Queens.
Ndo maana yake. Wewe uone. Mpira dakika 90 ndugu yangu.
Ila dakika 90.
Ukidundia golini tayari goli. Watu wanaika kati tunaondoka.
Juzi bana kwenye goli bora la upande la kwa upande wa hatua ya makundi amechukua Mudathir Yahya ambaye kuna kipindi alikuwa akihusishwa na Simba Sport hivi. Ni kama mmekosa dhahabu ambayo ilikuwa kwenye matope hivi.
Sisi watoto wa Kipemba sidhani kama tunawahitaji sana. Upande wa pili wa Pemba naona kama kwao ndo wanahisi ni msaada. Sisi mchezaji tunamtaka yeyote yule, hatuchagui. Ila wao wenzetu wanachagua. Ukitoa huyu anaingia mwingine.
Kwa hiyo alitoa nani akaingia nani?
Wanamjua alomtoa. Tutajuaje? Labda mganga wao aliwaambia ukitoa hapa lazima awepo Mpemba. Ndo mambo yaende, sisi tutajuaje?
Kwa Mpemba akachukua goli bora la CAF.
Haina shida, wao watangulie tu.
Kama ambavyo watu wanasema kwamba isipotokea goli likafungwa zuri kwenye robo finali, nusu finali na finali, pengine ndio ikawa goli bora kama ambavyo ilikuwa kwa Pape Ousmane Sakho.
Haina shida, tunamwombea tu, tunaombea Mungu na wao wazidi kuwa juu.
Kucheka kupokezana wanasema.
Sio mbaya, hata kuimba pia kupokezana.
Kupokezana.
Ndo maana yake.
Nikushukuru sana bana Jackie Kagere.
Haya, asante.
Jackie Kagere huyo bana, shabiki wa Simba Sport kutoka Wekundu wa Terminal, akimalizia hapo kuhusiana na mchezo wa leo dhidi ya Ihefu Football Club. Ni mchezo mwingine tena wa robo finali wakisaka nusu finali kwenye michuano hii. Naitwa Zaina Mohamed, Jackie Kivoice nyuma ya kamera.